Ngojeni nisikilizeni na mimi. Ujumbe mliotaka kuutoa nimesha ufahamu, kwa sababu watu wawili waliokuja hapa hakuna mwenye tofauti na alichokiongea. Wote wameongea lugha moja. Ndugu zangu, kwanza niwape pole kwa msiba huu ambao umetokea wa ndugu yetu Juma Kwiru Mzigula ambaye anakisiwa kuwa na umri wa miaka kati ya 28 na 27. Kifo hiki kimetokea majira ya saa 1 usiku wakati akiwa njiani akirudi kwenye majukumu yake na shughuli zake nyingine za kujitafutia riziki, ndipo wakakutana huko njiani huko wakakutana. Sasa siendi ndani sana kwa sababu kuna mambo mengine yanaendelea. Wakakutana na kijana mwingine ambaye ni mfugaji wa jamii ya Kimasai. Katika kumurikiana tochi, ndipo mmoja akaenda akamjeruhi mwenziwe sehemu hii ya kichwani. Kutokana na kutoka damu nyingi na kupoteza damu nyingi katika eneo la tukio mpaka kufikia hospitalini, ndugu yetu baada ya kufika hapa amefariki dunia. Narejea tena kuwapa pole, poleni sana kwa mtihani huu ambao umetokea. Ombi langu kwenu, ujumbe wenu nimeusikia. Bahati nzuri tokea nimekuwa mkuu wa wilaya hii ya Pea mkuu wa wilaya ya Kilosa, nimeshafika kwenye kata hii ya Ludewa karibia mara tatu kuja kusikiliza changamoto za wananchi, na tumefanya kazi kubwa sana ya kutatua baadhi ya changamoto. Kwa hiyo nayajua mengi, na ndio maana nikasema hawa wawili walitosha kunieleza mimi nini ambacho kimeendelea hapa. Niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiuonyesha, kwa sababu bila ya ushirikiano tusingefika hapa tulipofika. Hali ilikuwa ni lazima tuambizane ukweli, hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini serikali iliweka mkono wake kwa nguvu zote kudhibiti baadhi ya matukio. Na kikao cha mwisho nilichokuja hapa kuja kugawa vifaa vya kudhibiti tembo, niliwaomba sana wananchi tuendelee kushirikiana pasi na wengine kuwa na kiguu cha mbele na nyuma. Tukiwa na kiguu cha mbele na nyuma hatuwezi kumaliza hizi changamoto. Sasa leo tusiende huko, leo tuendeni kwenye hili ambalo limejitokeza. Ndugu zangu, msiba huu umeshatokea, msiba huu ni wetu sote, wote tumeumia kwa namna moja ama nyingine. La kwanza ninalowaomba, tusitengeneze taharuki ambazo hazina msingi tukajitia doa. Naomba mnielewe vizuri sana, tusitengeneze taharuki ambazo hazina msingi tukajitia doa. Vyombo vya ulinzi na usalama, tokea saa 1 tukio hili limetokea, mimi nawasiliana na mheshimiwa diwani, nilikuwa mbali sana huko kwenye ratiba nyingine, na namwambia mheshimiwa diwani tutahakikisha kwamba usiku huu kamati ya usalama yote iko hapa ya wilaya. Tumefuatilia tokea tukio hili limetokea, tayari tuna taarifa za awali, hatuwezi kuziweka wazi kwa sababu vyombo vingine vinaendelea na kazi yake. Kuna jeshi la polisi na vyombo vingine vinaendelea na kazi yake. Nataka niwaambie vyombo viko kazini na vinafanya kazi, na aliyehusika na tukio hili yoyote tutahakikisha kwamba anakamatwa na anafikishwa vyombo vya sheria. Serikali nyote mnajua ina mkono mrefu. Tokea saa 1 limetokea tukio hili, nataka niwaambie kuna kazi kubwa imeshafanyika na inaendelea kufanyika kuonyesha namna gani ambavyo serikali iko makini. Lakini niwaombe sana ndugu zangu, tusihusianishe tukio hili na mambo mengine mengine. Kama uhalisia wa tukio hili nimewapa kwa ufupi tu kwamba ilikuwa saa 1, kijana huyu alikuwa na baskeli yake, yuko njiani, wamekutana uso na macho, mmoja alikuwa na tochi, kwa bahati mbaya akampiga mwenziwe tochi, mwingine akapata hasira akaenda akamvamia, akamjeruhi, damu zimetoka kwa wingi, amepoteza maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe safari ya salama. Kwa hiyo tusitengeneze jambo ambalo tukataka kujichafua na kujitia doa pasi na msingi. Hili limeshatokea, ni wajibu wetu sisi viongozi wenu kukaa, kutathmini na kufuatilia kwa kina, lakini ni wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba matukio haya ya watu kujichukulia sheria mkononi yanakomeshwa mara moja ndani ya kata hii ya Ludewa. Hivyo vitendo vilikuwepo karibia miezi 6 nyuma. Matukio yote ambayo yalikuwa yakiripotiwa, mimi mwenyewe binafsi yangu nimekuwa nikiyasimamia, na ninawashukuru sana baadhi ya wananchi Mheshimiwa diwani wenu huyu, nisipolisema hapa sitamtendea haki. Mmoja miongoni mwa mtu ambaye anatupa ushirikiano wa hali ya juu sana na ushirikiano mkubwa sana. Hebu nisikilizeni. Sasa dada amesema vizuri sana. Ndugu zangu, dada hapa amesema vizuri sana ushirikiano kwenu, na ndio maana mimi ninazungumza kwa upande, sijawasemea nani, nazungumza namna ambavyo mimi nisiposema ninapewa ushirikiano na mimi nitakuwa ni mnafiki, ndugu zangu. Sasa wewe umesema vizuri, na ndio maana nami nimekusifia kwamba umesema vizuri kwamba ushirikiano anatupa. Kwa ndugu zangu, mimi niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa na utulivu. Vyombo na vya ulinzi na usalama viko kwenye jukumu lake, na kinachoendelea hapa sasa hivi, maana nimeambiwa watu wanataka kujua nini kinachoendelea. Kinachoendelea sasa hivi ni taratibu za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo huu mwili sasa hivi hautatoka kwa sababu uko chini ya mikono na dhamana ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kama familia iko hapa, tutakutana pembeni, tutazungumza na tutapeana maelekezo ya msingi. Tuliobakia tunaomba turudi nyumbani kwa ajili ya kuenda kuendelea na shughuli nyingine, na hapa viachiwe vyombo vinavyohusika pamoja na familia ili taratibu nyingine ziendelee, halafu tuone sasa tunakwendaje. Baada ya kusema hayo, na washukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.